Swali zuri sana na nilitegemea utategemea swali kama hilo. Kwa nini Imagix na kwa nini sio Lukamba? Unajua lazima tutofautishe. Unajua mimi sasa hivi nafanya mziki, eh? Kuna namna usichanganye career. Kuna vitu lazima ujue ku categorize. Kuna Lukamba ambaye wanamjua ni Lukamba ni photographer, videographer, watu wanamjua huko, ndo professional yake huko. Sasa ukitaka kuchanganya changanya vitu ukaweka pale una confuse watu, umeelewa? Na lengo kuu la kufungua Imagix na sio Lukamba, unajua tuambiane tu kweli, kuna mtu from nowhere anaweza kawa anakuhate wewe tu, anakuhate wewe yani. So mimi sikutaka kuiweka jina langu sababu hata Lukashnet sijaweka Lukamba pale, nikasema Lukamba sui film, Lukamba sui, niliweka ni vitu tofauti tofauti, lakini ipo under Lukamba. Yeah.
Natamani kufahamu sababu tulikuwa tukikutana na baadhi ya kazi ambazo zinafanywa na Imagine.
Yeah.
Je, ni Wasafi walikuwa wanakuzuia wewe kutambulisha kazi nyingine ukiwa bado uko Wasafi? Na kama walikuwa hawakuzuii, kwa nini umekuja kuitambulisha sasa hivi, lakini tulikuwa tukikutana na baadhi ya kazi zako ambazo zinafanywa hapa?
Okay, swali zuri sana. Hii kampuni imeanza kama mwaka mmoja, tumeanza mwaka mmoja, eh? Mwaka mmoja ambao tumeanza kufanya hizi kazi, lakini mimi sikuwa mbele, niliamua kukaa nyuma kwanza na sikutaka kuizindua kwa wakati huo, niliacha ikawa inaendelea, nikasema muda sahihi utafika, kwa sababu bro, to be honest, watu wanataka kukuona kwenye kazi. Kampuni haiwezi kuwa na nguvu kama wewe huwezi kuwa unafanya kazi. Kuna watu wanamtaka Lukamba aje kwenye kazi yako. Umeelewa? Wanataka kumuona Lukamba kwenye kazi.
Kwa maana hiyo sasa hivi tunaweza kukutana naye kwenye kazi.
Sasa hivi mnani, yani labda niwaambie kwa sasa hivi niko tika tika 24 hours CEO, kuna nitaonyesha ofisi yangu. Nimetulia, hapa ndio maskani. Ndio sehemu ambayo utazunguka utamkuta Lukamba hapa. Nimetulia.
Kama tuzungumzie swala la sasa, mambo vipi?
Naam. Safi mwanangu.
Hongera kwa kazi.
Ali bwana.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Sawa, umezungumzia swala kwamba unaweza ukafanya kazi wala wasanii ambao wanahitaji mavitu ili ukawe kazi kwa ajili ya kuwabrand na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo una uwezo wa kufanya kazi na wasanii wengine baada ya kumaliza na Wasafi.
Okay, swali zuri sana. Na ni tunaenda kiprofessional. Naweza nikafanya kazi na msanii yoyote kupitia kampuni yangu, ila sio yeye kuniajiri. Hii tuweke clear. Siajiriwi na msanii yoyote Tanzania. Hii tuweke clear. Ila msanii anaweza kufanya kazi na kampuni yangu ya Imagix Media.
So, tumalizie kidogo. Issue ni hela au si?
Yeah.
Si hela.
Ila yes.
Kampuni pia wanatafuta hela. Nataka kukulipa hela unaotaka wewe. Fanya naye kazi.
Anategemea na brand yake.
Niongezee hapo hapo. Ikitokea sio msanii wa Tanzania, either Nigeria, labda Wizkid, Davido akakucheka anahitaji kuwa wewe uwe videographer wake. Je, kuna uwezekano wewe kukubali majibu yake?
We ingekuwa wewe Davido au Wizkid amekuomba wewe uende kwa videographer yako ungekataa?
Nakuuliza wewe.
Mimi siwezi kukataa. Ndio maana nimekwambia iko hivi, iko hivi. Tunachokifanya ni no, haina maana kwamba na kashfu au naongea vibaya kuhusu wasanii wetu, ila tujaribu kuwa tunaangalia na level. Kuna level ukishapiga utakiwa kurudi nyuma. Kama anataka huyo msanii niweze kufanya naye kazi, inatakiwa apite ile level ya Diamond aliyokuwepo pale. Kama hajaweza kupita, mimi siwezi kufanya.
Diamond anataka kukurudisha.
Tutafanya.
Eh?
Tutafanya.
Utafanya.
Sasa hivi tutafanya kwa sababu tutafanya kwenye way. Sasa hivi atakuwa anakuja kwenye kampuni yangu ya Imagix. Lukawise na show ya Wasafi Festival. Tunafanyeje? Naita vijana wangu na crew ya vijana ndugu yangu, na nimetangaza na natangaza nafanya audition na nawanoa vijana wangu wenyewe na vijana wangu na wabrandi wanakuwa kina Lukamba. Yani ukimwona kijana wangu unaona kabisa yule Lukamba yule. Yani ni tuition kwanza mwezi mzima na kufanya kazi kwanza. Yani ndio plani yangu, ni plani ni kuwanoa vijana wangu waweze kufanya kazi kwenye ufanisi wa kiinternational.
So ufanisi, so kumradi tu kwenda kwenda tu kazi imefanywa fanya, ufanisi. Alafu iko hivi, sisi kampuni yetu hatuna longolongo ya kuweka mtu analeta kazi yake anapewa si wiki ijayo. Huo ujinga si hatufanyi. Kama unavyonijua mimi ni mtu ambaye nilikuwa natoka kwenye show saa 8 usiku namaliza saa 8, saa 9, saa 2 Simba anayo clip. So clip tu, clip, maklipu, picha zote, kila kitu. So hiyo ni malalamiko ya watu wengi sana, wameniambia Lukamba unafungua kampuni, kuna watu wanafanya harusi yao, unakuta harusi mpaka wiki ijayo na imeshachacha, watu wanataka kesho asubuhi TBT.
Wanapost TBT.
Sasa mtu anataka leo ametoka kwenye harusi yake, yuko honeymoon na mwanamke wake, asubuhi ana tweet tu, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa vile. So tunazingatia vitu kama hivyo. Ndio bwana D Mike.
Yes. Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Tunajivunia kuona unapiga hatua, lakini kwa hatua hii inatuaminisha moja kwa moja kwamba sasa wewe na Diamond mmemalizana, kila mtu amechukua 50 zake.
Nashukuru sana.
Hello?
Sasa hivi kila mtu anapambana kwenye zoni yake. Diamond anapambana kwenye zoni yake, wewe unapambana kwenye zoni yako.
Salama, niko kwenye press conference, naomba unicheki baada ya saa 1.
Kwa kauli hii ni rasmi kwamba umeachana na Diamond, akikuhitaji anakuhitaji kwa malipo kama mtu ambaye unamiliki kampuni, unampatia huduma.
Nicheki baada ya press conference, baada ya saa 1.
Naweza nikasema mimi ni bosi sasa hivi. CEO. Shukuru Mwenyezi Mungu, si haba, sio jambo dogo. Nimepambana sana wanangu, nadhani nyio waandishi ambao mko hapa ndugu zangu mnaelewa ninachozungumza hapa, mnakielewa. Nimepambana sana, nimepambana sana kiukweli, nimepambana sana. So kuna muda ikifika lazima na sisi tupambane. Lazima na sisi tufike pale walipofika. Ndio lengo kuu, sio vita hii. Hii sio vita yani, wala sio ugomvi wala sio kitu chochote. Lengo kuu na sisi tufike walipofika, tuzidi kusaidia vijana wenzetu. Leo Lukamba kufungua Imagix Media ni fursa kwa vijana wenzangu. Nitaajiri watu hapa, kuna watu wengine watapata riziki. Kama unavyoona hapa, mimi na crew bro, Dr. Almasi hapa na Jose Mlelo hapa, ni watu ambao wanafanya vitu vingi na mabodi, unaona hapa wanapata riziki. So mimi nikienda ni riziki kwa watu wengine. Niweke clear kwamba mimi sasa hivi nitakuwepo na dili na kampuni yangu, iwe hivyo. Yeah.
Sasa labda unafanya muziki Lukamba, wewe unaelewa production inafanya. Production inahitaji kuwekeza muda sana. Sasa kwenye swala la muziki, mimi ninavyokuona hapa tumeanza kuupa mkono wa kushoto muziki.
Yeah. Okay, swali lako zuri sana. Jumanne natoa nyimbo na isipoiti njoo nichinjie hapa hapa ofisini kwangu. Isipoiti hii nyimbo njoo nichinjie hapa ofisini kwangu. Na kuhakikishia ilivyo, lazima mjue kuna Lukamba na Lukawise. Lukamba ni mpiga picha, videographer, kameramani, director, kila kitu. Lukawise ni mwanamuziki. Ndio maana umeniona leo nimekuja ndugu zanguni, kama mnavyoona
Kwa hiyo tuko na nani? Lukawise Lukamba.
hapa mko na Lukamba, CEO boss. Hapa mko na Lukamba.
Lukamba,
Naam.
Kuna baadhi ya press conference za baadhi ya wasanii na watu maarufu ambao wamekuwa wakizindua michongo yao.
Ndio. Ndio.
Na unakuta baada ya miezi miwili mitatu msanii anawaambia kabisa, bwana, mimi nilichukua kibunda changu nikaweka mfukoni, ningesemaje? Nishakataana na wale watu. Lukamba anawaaminisha vipi wananchi ambao walishapokea baadhi ya stori za wasanii wengine kwamba wanakuwa na michongo michongo kwenye kutambulisha vitu vyao, waamini kwamba Lukamba ni jambo lake na hakuna mchongo kati yake?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu wa michongo michongo, afu mimi niko mtu direct. Mimi ni mtu ambaye niko direct. Kama ni mchongo nakwambia ni mchongo. Na kwani kwamba kama ingekuwa ni ambassador ningekwambia tu jamani, wewe wanangu na mchongo ambassador hapa si fresh. Lakini na ofisi bro, na ofisi yangu utaiona nimekaa nimetulia. So eti waulize wao, wanakwambia wanachukua ambassador. Hawakai kwenye ile ofisi bro. Mimi na ofisi yangu. Na ndio maana yani mimi na akili zangu timamu kweli niite wasanii wenzangu wote, watu ambao wako kwenye tasnia niwasumbue watafute mavazi yao kwa ajili ya dili za mchongo kweli.
Inatokea sana, ndio maana tukataka tuweke sawa ili
Hiyo kiongozi imetokea kwa wao, so mimi sasa hivi ndugu yangu Lukamba yule Lakini Alteza yangu itabaki pale pale, msije mkasema
Wanaijua sana kampuni ya Imagic Media. Kuaminisha tu watu ambao wanamfuatilia Lukamba kwamba hii kampuni ni ya Lukamba. Watu wanaijua inafanya kazi. Sisi tuko kwenye production na wewe pia. Unajua inafanya kazi kitambo. Sasa labda waaminishe wengine basi, hii bwana, hii ni kampuni yangu.
Okay, short ni clear ilikuwa iko hivi. Hii kampuni ilikuwa nafikiri baada kama miaka kama mitatu nyuma hivi, kuna mtu ilimshinda kampuni. Umeelewa? Ilimshinda na akanitafuta, mimi naomba nikuuzie. Nikaambia tupige thamani ya vile vitu ambavyo vipo. Tukapiga kipindi hicho, kiukweli baada ya miaka mitatu kidogo nilikuwa siko sawa, lumba, mambo yalikuwa sio mazuri. Unaona, nikasema no, sio mbaya. Nikamwambia hebu nipe mwaka mmoja. After one year tukafanya tena, akaja tena. Akaambia bana, sielewi mimi, sinaona, sielewi kabisa. Sawa sawa. Baada ya mwaka wa tatu nikamwambia njoo sasa. Kiasi gani? Kiasi fulani. Na alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu, ilifika muda nikasema sawa. Tukaingia kubaliano, nikainunua kampuni fresh. Iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Na hiyo Lukamba unatumia jina la brand ya mtu.
Brand ya mtu ya nani?
Unasema kwamba kampuni ilitoka mtu ambaye
Tatizo ni nini hapo?
Brand ya jina.
Tatizo sio brand, tatizo ni wewe uliweza kuifanya brand ikawa brand. La, kwa sababu nimeona unajua kwa sisi ambao tunafanya production, unaijua Zoom.